Naamini umekuwa na siku nzuri na tamu zaidi katika siku ya leo, lakini nikukumbushe kwamba kupitia application ya Azam TV Max unaweza kutazama filamu ya My Son na Couple Goals kwa shilingi 2000 tu kwa wiki nzima. Lakini jambo la kukumbusha ni kwamba Jumamosi hii utaanza kushuhudia Green Tanzanite, filamu nyingine tena nzuri na tamu, ambapo kundi hatari la kihalifu linalojihusisha na biashara za viungo vya binadamu na dawa za kulevya likijulikana zaidi kama Cobra. Inawezekana unamjua Cobra kama nyoka hatari, lakini huku ni kundi hatari zaidi. Kwa shilingi 2000 tu utaweza kuitazama filamu hii ambayo inahusisha wasanii wakubwa sana kama Dr. Almas Saddam Nawanda yupo, Jacob Steven yupo ndani. Utapata uhondo wa aina yake. Lakini karibu sana katika MSHIKEMSHIKE kuangazia yale ambayo makubwa tumekusanyia katika siku ya leo. Wananchi Young Africans wazidi kujisimika kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara wakiichapa Mbeya City kichapo cha mabao 6-0. Ligi kuu ya NBC kuendelea tena kesho kwa TRA United kuwakaribisha Pamba Jiji, wakati matajiri wa jiji Azam Football Club wakiwaalika JKT Tanzania kwenye uwanja wa Azam Complex. Na maandalizi ya michuano ya Muungano 2026 ambayo itaanza Aprili 21 mwaka huu uwanja wa Amaan yashika kasi. Asante na karibu kwenye MSHIKEMSHIKE. Mimi ni Saidi Salim Msumi. Tuanze na ligi kuu ya NBC ambapo kikosi cha Young Africans kimechomoza na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya kikosi cha Mashujaa Football Club kwenye mchezo ambao umefanyika katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Magoli ya Young Africans yamefungwa na wachezaji Pacome Peodoh Zouzoua alifunga mabao mawili, Prince Mpumelelo Dube alifunga mabao mawili, huku mabao mengine ya Young Africans usiku wa leo yamefungwa na Maxi Mpia Nzengeli aliyefunga bao moja na hivyo kuhitimisha karamu ya mabao 6-0 dhidi ya kikosi cha Mbeya City, huku ushindi wa leo wa Young Africans umewasogeza sasa kufikisha alama 48 katika michezo 19 waliocheza ndani ya ligi kuu ya NBC, wakati hali imezidi kuwa mbaya kwa kikosi cha Mbeya City kinachoongozwa na kocha Mecky Maxime ambaye bado anasalia katika sehemu mbaya katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa katika nafasi za kuwania kucheza playoff. Lakini kwa sasa ni ungane na mchambuzi wangu wa zamu Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kuangazia yale ambayo yameweza kujiri katika viwanja vya KMC. Kwema?
Kwema kaka, vipi?
Uwanja ambao Mashujaa Football Club alikubali kichapo cha mabao 6-0 leo kimeangukia Mbeya City.
Ya, nafikiri ni performance bora ya Yanga na ukitazama jinsi ambavyo wamecheza unaona ya kwamba ilikuwa ni mechi ya upande mmoja, walikuwa na uwezo wa kushinda hata zaidi ya goli hizo kama wangetumia vizuri nafasi ambazo wamezipata, sababu hata ukitazama mechi yote kwa ujumla unaona shoot on target ya Mbeya City ilikuwa ni moja tu na shoot off target hawakuwa na hata moja. Kwa hiyo unaona ni sehemu ambayo Yanga walitawala kwa kiwango kikubwa sana. Nafikiri kuna kitu cha tofauti ambacho Yanga wanacho na tofauti yao na timu nyingine. Yanga wakipata mechi ambao wanaweza wakafunga magoli mengi, wanafunga magoli mengi, na hii ndo unaiona sasa hivi tofauti ya Yanga na timu inayofuata kwenye kufunga magoli sasa hivi ni magoli 15. Ni mengi sana kwenye ligi, uje ukapate magoli 15 mwingine asifunge. Kwa hiyo unaona kile ambacho walifanya msimu uliopita kuwa na magoli mengi ndio hichi ambacho wanakuja kukifanya leo. Lakini kwa Mbeya City sio matokeo mazuri sana kwao, ni rekodi pia kwa sababu kuanzia timu yao imeanzishwa ndio timu ya kwanza Yanga wanaofunga goli 6-0. Mwanzo walifungwa goli 6-1 na Azam nafikiri mwaka 2022 huko nyuma. Kwa hiyo unaona ya kwamba Yanga wameendelea kuonesha ule ubora ambao wanao kwenye ligi yetu kwa sasa.
Inawezekana Nkini, swala kubwa likawa ni urejeo wa mtu Prince Mpumelelo Dube ambaye sasa anaongoza kwa mabao katika msimamo, mabao 9 leo akifunga mawili akimpiku Fabrice Ngoi wa Ngoi.
Ya, ni sahihi ubora ule ambao Dube amekuwa akiuonesha kuanzia amekuja Yanga alipotoka Azam. Nafikiri inaonyesha kwamba ni kwa nini Yanga walimsajili, kwa sababu kwa wachezaji wengi wa Afrika Ukishaweza kuvuka magoli 10 na kuendelea kwa msimu mmoja, ina maana umefanya kitu kizuri. Sasa hivi amefikisha magoli 9 lakini ana assist moja. Unaona mchango wake ni mkubwa kwa Yanga ambayo imeshafunga magoli 44 mpaka sasa hivi kwa msimu huu. Kuwa na magoli 10, kuhusika kwenye magoli 10 kwenye timu ambayo imefunga magoli 44, hauwezi kuacha kumpongeza kwenye kazi yake ambayo ameifanya. Kuna sehemu kweli huwa anashuka, lakini ukitazama hata idadi ya mechi ambazo amecheza na hichi ambacho amekifanya mpaka sasa hivi, hauwezi kuacha kuona ule ubora wake ambao anao kwenye kikosi cha Yanga.
Nani kumfunga paka kengele?
Inategemeana sasa huko mbele kitakachokuja kutokea.
Tutategemea na kile kinachoenda kutokea, lakini kwa Mbeya City hali ni sio shwari.
Ya, Mbeya City wana hali mbaya kwa sababu sasa hivi wamesharuhusu magoli 30. Nafasi waleko sio nafasi nzuri sana kwa sababu kama wakiendelea hivi na maana wana uwezo wa kushuka kwenye zile timu ambazo zikashuka daraja kabisa. Sasa hivi wako kwenye playoff, unawaona ya kwamba wana matokeo ambayo hayaridhishi. Kuanzia wamekuwa wamebadilisha mabenchi ya ufundi, lakini kwa hichi kilichotokea ukitazama timu yao ilivyocheza utaona kama vile mwalimu wao aliamini ya kwamba tuende tukacheze mechi dhidi ya Yanga, alafu tunaweza tukajipanga kwenye michezo mingine, kwa sababu performance yao na mechi ambazo zimepita hapa nyuma, nafikiri ya leo ilikuwa ni ya chini zaidi. Wamecheza na Singida, uliona kwamba walipoteza goli 4-1, lakini wakaja wakacheza na Azam, ukaona walitoka nao sare kwenye performance ambayo kidogo ilikuwa ni bora zaidi kwao. Kwa leo ukiona jinsi ambavyo wamecheza, ule kile kiwango sahihi cha wachezaji uwanjani, unaona sio timu ambayo inakupa matarajio ya kwamba ikiendelea kucheza hivi ina uwezo wa kubaki kwenye ligi msimu ujao.
Nkini ukiiangazia Young Africans michezo mitatu mfululizo walishinda mabao 2-0 dhidi ya Pamba, wakawafunga mabao 3-0 Tanzania Prisons, na leo wameibuka na mabao 6-0. Jumla ukiangalia ni magoli 12 katika michezo mitatu, na kiwango kinatisha kwelikweli.
Nafikiri Yanga kuanzia walipomrudisha kocha Molin kwenye kikosi chao, timu yao imekuwa na kiwango bora sana cha kupata magoli. Huko nyuma unaona kabla hajarudi walikuwa wamepata sare nafikiri michezo mitatu mfululizo. Wakaja wakamrudisha Molin, akaja akaongeza kitu kwenye benchi la ufundi. Unaona kuanzia pale timu yao imekuwa na mwendelezo mzuri zaidi. Lakini achana tu na idadi ya magoli wanaofunga, angalia jinsi ambavyo timu ina perform uwanjani. Wanacheza vizuri sana. Waangalie jinsi ambavyo wanalinda, wana uwezo wa kubadilisha wachezaji 4 au 5 kwenye kikosi chao cha kwanza na bado ukaona timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna kitu ambacho wameboresha kwenye benchi la ufundi ambacho kinawasaidia kufika hapa walipo sasa hivi. Na kama wanaweza wakaendelea na mwendo huu, hapana shaka, kwa sababu ukitazama jana kwa ndo siku ya kwanza kuanzia ligi imeanza ambapo timu zote zile 4 za juu zililingana michezo. Sasa ile tofauti ya jana ya zile pointi 5 kati ya Yanga na Simba ina maana ndio pointi ambazo ni sahihi. Leo unakuja unaziona ni pointi 8, lakini Yanga ana mchezo mmoja mkononi. Kama Simba akicheza ule mchezo wake, hata kama akishinda, ina maana gap linalobaki ni la pointi 5. Sasa zile 5 ambazo wanazo Yanga ndio pointi ambazo wenyewe wamezishikilia ambazo zina uwezo wa kuwapa ubingwa. Kwa hiyo ubingwa sasa hivi uko mikononi mwa Yanga. Ikitokea amepoteza ndo anaweza akadondosha ule ubingwa ambao wanao. Timu zingine zote zinafanya pamoja na kushinda, zitahitaji maombi pia kuhakikisha kwamba Yanga anadondosha pointi ili zenyewe ziweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri bado wamekaa kwenye sehemu nzuri, jinsi ambavyo wanaenda ni mwenendo mzuri zaidi kwao. Timu yao hairuhusu magoli mengi, ndio timu iliyofunga magoli mengi yenye pointi nyingi, iliyoruhusu magoli machache kwenye ligi. Bado unaweza ukawapa pongezi ya kwamba kuna kazi kubwa sana ambao wanaifanya mpaka sasa hivi.
Inawezekana vita nyingine tena ikawa ni kubwa kwenye kushuka daraja. Sasa ukiangazia alama ambazo walikuwa nazo Mbeya City ni alama 17, lakini ukishuka chini unakutana na Fountain Gate wana alama 16, unashuka chini hapo unakuta 14 wanayo Tanzania Prisons, unakuta KMC wanaburuta mkia na alama zao 9. Vita ya ligi inakwenda kuwa patamu zaidi Nkini.
Kuna vita mbili mimi naziona. Kuna hiyo ya kushuka daraja ambayo nafikiri ndio sehemu ambayo sasa hivi hata ukikaa mtaani, ukikaa wapi, sehemu inayozungumziwa sana ni huku chini kulipo sasa hivi. KMC unaona kama vile wanaanza kuondoka taratibu, ingawa bado hawajaondoka kwa 100%. Mbeya City unawaona wanakuja wanaingia na kutoka, hawakupi matumaini sana. Fountain Gate na Prison msimu uliopita walicheza playoff, nao mpaka sasa hivi unaona kwamba hawakurekebisha yale makosa ambayo waliyafanya kwa msimu uliopita, kwa sababu timu yao bado pale ambao zilipo sio sehemu nzuri sana kwao. Lakini pamoja na unavyosema hivyo, kama hizi timu zitatoka vizuri, unaiona kuna timu nyingine inaweza ikaingia pale, labda Mashujaa. Kwa hiyo inategemeana na hawa huku chini wanatoka vipi, spidi yao inakuwa vipi, jinsi ya kutoka, kwa sababu hata jinsi Mashujaa wanavyopata ushindi wao imekuwa ni pointi moja moja ndio nyingi zaidi. Kwa hiyo kama kuna timu itatoka vizuri, labda Wana uwezo wa kuwaingiza nao kwenye mtihani huo kama nao hawataongeza juhudi ya kuondoka. Kwa hiyo kuna mtihani mzito huku chini, na tofauti inayokuja ni kwamba kuna mechi nyingi ambazo wanakutana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo yule ambao anafanikiwa kupata ushindi nafikiri ndio ambao anaweza kuondoka kule. Ukiwaona Mbeya City, kinachowasaidia ni kwamba kwenye zile timu ambazo anakutana nazo huku chini amekuwa akifanya vizuri sana. Mbeya City ameshachukua zile pointi zake ambazo wanazo sasa hivi, amechukua 6 zote kutoka kwa KMC ambao wanashindana nao, lakini pia umeona wamechukua pointi pia kwa timu kama Prison. Kwa hiyo ule mwenendo ambao wanaenda nao unawasaidia zaidi kuweza kukusanya zile pointi na kuendelea kuwashusha wapinzani wao. Vita nyingine ambayo mimi naiona ambao watu wengi hawaizungumzii sana, kutoka kuna vita kubwa sana ya nafasi ile ya 4 kwa msimu huu. Ukiwatazama JKT Tanzania unaona kama vile ni watu ambao sasa hivi wana ushindani ule sahihi kabisa. Pointi zao ambazo wanazo ndio timu ambayo mpaka sasa hivi imeongoza ligi kwa muda mrefu. Yaani kuanzia ligi yetu imeanza msimu huu ndio imeongoza kwa muda mrefu. Lakini una nafasi ambao walikuwa Singida.
Singida.
Na sasa hivi unaona hata matokeo ya leo ya Singida umeona ya kwamba wamedrop tena pointi 2 ambazo zingeweza zikawapeleka mbali zaidi. Kwa Azam, Simba na Yanga huku watapambana wenyewe, lakini hii nafasi ya 4 naiona sasa kuna vita kati ya JKT Tanzania, Singida pamoja na Namungo ambao umewaona Namungo nao kwenye michezo yao mingi wamekuwa wakifanya vizuri, ingawa wanafanya vizuri zaidi nyumbani kwao. Kama ataongezeka na Dodoma ni jambo la kusubiri huko baadaye kitakachotokea.
Na Nkini umeeleza vizuri sana. Jambo lingine ukiangalia magoli ya leo japo kwa uchache kidogo, magoli ya leo ambayo Young Africans wameyafunga ni transition nyingi sana ambazo wanaenda nazo. Angalia the way Shabalala anavyokimbia mikimbio yake, ukiangalia Pacome, ukiangalia Maxi, ni transition.
Sasa hicho ndo ambacho kinakuja kuwa tofauti ya Yanga na timu nyingine. Kwa sababu ukiwatazama kwanza Yanga kuna jinsi ambavyo wanatengeneza magoli yao na unaona ni magoli ya mazoezini. Kule mazoezini ile kazi ambayo waliifanya kule ndio hii ambayo unakuja kuikuta inakuja kufanyika uwanjani. Yanga ana uwezo wa kutengeneza magoli kulingana na mpinzani anayekutana naye. Lakini pia Yanga ndio timu ambao wachezaji wanne au watano wana uwezo wa kufunga kwenye mchezo mmoja bila kumtegemea mchezaji mmoja.
Sawa, shukrani sana Philip Nkini.
Asante sana.
Huu ni MSHIKEMSHIKE, nami ni Saidi Salim Msume. Tuendelee kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tumezidi kukusanyia, ambapo katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC leo mchezo mapema zaidi, Mashujaa Football Club walikuwa wenyeji wa Singida Black Stars, mchezo uliomalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Singida Black Stars walikuwa wa kwanza kupata bao lililofungwa na mshambuliaji raia wa Kenya Elvis Baranga Rupia kupitia mkwaju wa penalti dakika ya 14 ya mchezo, wakati bao la kusawazisha kwa wenyeji Mashujaa Football Club likifungwa kwa mkwaju wa penalti na kiungo mshambuliaji Mgandira Shaban dakika ya 73. Kwa matokeo hayo, Singida inaendelea kusalia nafasi ya 5 ikiwa na alama 29, wakati Mashujaa wanasalia nafasi ya 12 wakiwa na alama 21.
Ndivyo hivyo, dakika 90 katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika, Mashujaa FC 1, hali kadhalika Singida Black Stars 1. Tambo nje zilizofanyika nje ya mchezo au kabla ya mchezo pengine zimekuja kutoa matokeo halisi.
Kipindi cha kwanza kama unavyoona tumeweza kucheza vizuri kwenye dakika 45 za kwanza, lakini kipindi cha pili midfielders wetu waliachia mianya kwenye zile half space ya Mashujaa, wakapitisha mipira mingi na waliweza kukosa na baadaye wakapata penalty ambayo ikawafanya wakasawazisha.
Nashukuru kwamba sikufungwa nyumbani. Nashukuru vijana wangu wamefanya fighting spirit kubwa kuhakikisha kwamba hawawadhalilishi Wanatanganyika na hilo limefanyika. Basi nishukuru Mwenyezi Mungu. Timu yetu ilikuwa bora sehemu zote, goalkeeping ilikuwa nzuri kwa sababu hakufungwa goli la kipuuzi, kafungwa goli la penalty.
Mwalimu aliweza kufanya mabadiliko yenye tija na naamini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo aliwaambia nini cha kufanya, na ndio maana kipindi cha pili tumeweza kupata na sisi penalti na kusawazisha goli.
Mechi ilikuwa nzuri, vijana wa Mashujaa nafikiri wamezingatia mafunzo ya mwalimu wao, maagizo waliopewa na mwalimu wamefanyia kazi, wamecheza vizuri kuanzia goalkeeper, beki, midfield mpaka forward line.
Mpira ulikuwa mzuri, wametangulia kutufunga, sisi tumechomoa. Nashukuru Mungu tumepata draw kuliko kufungwa, sio mbaya. Tunakuwa na pointi 21.
Hivyo ndivyo unaweza ukazungumza. Singida Black Stars wao wakiendelea kupasha kidogo warm up ya mwisho mwisho baada ya kutoka sare ya 1-1 katika uwanja huu. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Kumbuka mchezo huu ulikuwa na hamasa kubwa sana kutoka kwa mwalimu wa kocha ya Mashujaa Football Club Jamhuri Kihwelo Tarantini Pereira Carlos Alberto. Ligi hiyo inatarajiwa kuendelea tena hapo kesho ambapo matajiri wa jiji Azam Football Club watakuwa na kibarua dhidi ya maafande wa JKT Tanzania kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa Azam Football Club Florent Ibenge Ibenge amesema kwamba anaamini mchezo huo hautakuwa mwepesi hata kidogo, lakini kikosi chake kimejipanga kupata matokeo.
To say that you are going to face against one of the best team here this season in Tanzania League. So it's a good game and we have to enjoy to play this kind of game.
Maandalizi yalikuwa ya umakini sana. Kama kawaida, tunaenda kukutana na moja ya timu bora kwenye ligi kuu ya NBC.
And we know we played the first game
Tulicheza nao mwanzoni, lakini tuliweza kupata nao sare kwenye uwanja wao wa nyumbani, na ulikuwa mchezo mgumu sana.
away, and it was difficult. We draw 1-1, and we score first.
Tunajua kesho haitakuwa nyepesi na tunahitaji kuongeza umakini kuhakikisha tunashinda.
We know that it will be difficult tomorrow, and you have to be really focused.
JKT ni timu nzuri sana, ina mwalimu mzuri, ina wachezaji wazuri na haijawahi kuwa mechi rahisi tukicheza nao, na sio mara kwanza hata tukicheza nao mechi za kirafiki, mechi sio rahisi. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa mechi ngumu na pia itakuwa mechi nzuri sana.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa JKT Tanzania Ahmad Ali ameuelezea mchezo wao wa kesho dhidi ya Azam Football Club. Amesema michezo yote ni migumu, hivyo amejiandaa kumkabili mpinzani yoyote atakayekuja mbele yao.
Maandalizi kiujumla yako vizuri mpaka jana. Tuna siku ya leo pia ya preparation kwa maana ya mental, physical na tactical. I think tumejitahidi walimu kuona jinsi gani ambavyo tunawafanya wachezaji kuwa bora kwenye hizo aspect zote. So tunatambua kwenye hayo maandalizi ambayo tunafanya tulikuwa tunajiandaa kwa sababu ya mechi na Azam ambayo tutacheza kesho. So one of the best team ambayo ipo kwenye ligi. Tunajua umuhimu wa kuwa bora kiwanjani na kuweza kupata matokeo mazuri. So haitakuwa mechi easy kwetu na kwao pia. Kwa tunahitaji tu compete, na kwa sababu tunacheza na timu bora basi nasi tunatamani kujifunza na kufanya vizuri kwenye timu ambayo iko bora, ina mwalimu mzuri kwenye Tanzania yetu na Afrika, on top coach ambaye yupo Azam. So naamini tutaendelea kujifunza zaidi na kufanya vizuri, na ni good opportunity kwetu kucheza na timu bora kama Azam yenye mwalimu bora Afrika. So tunaona kwamba ni jinsi gani ambavyo tunatamani kuwa bora na tuweze kufanya vizuri ili tuweze kupata matokeo.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kumkabili mpinzani yoyote anayekuja mbele yetu. Haijalishi tunacheza na nani, mpinzani yoyote anayekuja mbele yetu tumejiandaa kukusanya alama tatu, na hata kesho pia target yetu ni kuchukua alama tatu.
Walikuwa nasikia baridi kukaa kileleni, lakini sasa hawapo. Tuelekee katika vita ya wasemaji sasa, ambapo kuelekea kwenye mchezo wa kesho Azam Football Club wakiwalika wenyeji JKT Tanzania. Ofisa habari wa Azam Football Club Hashim Ibwe na Masau Bwire wa JKT Tanzania wametamba, kila mmoja akiamini timu yake ni bora na itaibuka na ushindi katika mchezo wa kesho.
Tunakwenda kucheza mechi ngumu dhidi ya JKT Tanzania na ni mechi ambayo kusema kweli kutokana na matokeo ambayo pengine tumepata kwenye raundi ya kwanza na mwenendo wa wenzetu, kama mnakumbukumbu vizuri, tofauti yetu na wao mpaka tunakwenda kwenye huu mchezo ni alama 5 tu. Kwa hiyo lazima kwamba kuna mechi nzuri. Kwa nini? Kwa sababu kwao itakuwa ni motisha wakijua kwamba wana closing gap zaidi, zitabaki alama 2. Lakini kwetu pia inaweza ikawa ni pressure ya kuona kwamba pengine tukipata matokeo mazuri mbele yao itakuwa inatengeneza gap zaidi. Kwa tukiongeza alama zingine 3 zitakuwa ni alama 8, tofauti na wenzetu wakishinda wao inakuwa zinabaki alama 2, ukaribu unakuwepo hapo. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa funguo ambazo zinaofanya mchezo uwe mgumu.
Ni timu ambayo imesajili wachezaji wa kimataifa wenye viwango na ubora, niseme hivyo. Ni timu ambayo ina kocha anayetambulika Afrika kwa walio wengi. Kwa hiyo hii si timu ya kubezwa hivi. Ni timu bora, ni timu imara, ni timu yenye kila kitu katika masuala ya mpira. Sisi JKT Tanzania tunaweza tukaonekana kama tupo hatupo hivi, kwa sababu watu wengi hawajajua JKT Tanzania ni timu ikoje, inatafuta nini na inalenga nini.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi ya kweli katika soka la Tanzania.
Huyu ni Masau Kuriga Bwire. Kwa upande wa mchezaji mwandamizi wa Azam Football Club ni Himid Mao Mkami, ameuzungumzia utayari wake pamoja na wachezaji wengine kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya JKT Tanzania.
Sisi kama Azam FC mara zote tunavyocheza mechi yote tunataka kushinda, especially tunapocheza nyumbani, na ndio kesho tunacheza nyumbani, so hamna chochote tunatarajia zaidi ya ushindi. Au waje wa support team, waje waangalie mpira. Siku zote tunavyocheza uwanja ukiwa mzuri unaturuhusu, huwa tunacheza mpira wa kuvutia na kushambulia pia, so waje waangalie na wa support team na mimi nitapata matokeo mazuri. No, ni mchezo kama michezo mingine, lakini ni mchezo ambao tutakuwa tushinde. Nafikiri michezo miwili ya ligi iliyopita tulitoka sare. Kwa hiyo kesho vyovyote tutavyokuwa tutakuwa tupate ushindi na tupo hapa kwa ajili hilo.
Wakati mchezo wa kesho mwingine utakuwa ni kati ya TRA United ambao watakaribisha Pamba Jiji Football Club wanakawekamo, ambapo kocha msaidizi wa TRA United Kasim Otieno pamoja na mchezaji Athman Songoro wamezungumzia utayari wa kikosi chao kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Mchezo huo wa ligi kuu ya NBC utapigwa kesho Aprili 17 saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu manake tumekuwa na matokeo mazuri nyumbani na kila mchezaji amekuwa anajituma na tumekuwa tunajua umuhimu wa kila mechi tumekuwa tunacheza. Sasa mechi ya kesho naweza sema ni mechi kivyake pia, manake ukiangalia jedwali pia kuna mshindano mkubwa, na timu yetu tunajua umuhimu wa mechi wa kesho na tuko tayari sana kupambana na kupata matokeo mema.
Mchezo tunaenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji, na imani utakuwa mchezo wa kiushindani zaidi, kwa sababu Pamba pia ni timu nzuri, ila moja ya kitu kwa upande wetu sisi pointi tatu ni muhimu sana. Moja ya jambo kubwa sana ambalo tunalihitaji ni pointi tatu.
Tuangazie upande wa Pamba Jiji Football Club chini ya kocha mkuu wa kikosi hicho Francis Baraza amesema tayari kikosi chake kina maelekezo juu ya nini cha kufanya ili waweze kupata matokeo katika mchezo wao wa kesho dhidi ya TRA United inayofundishwa na Etienne Ndayiragije.
Ni mchezo mwingine kama michezo mingine, ni ile yupo nyumbani, nitampa heshima yake, manake anajua uwanja wake wa nyumbani. Though kwangu nitasema kuwa ni vijana wangu nafikiri wako ready, na kutokana na baada ya kupoteza mchezo nafikiri miwili ndio tumekuja leo. Tumepoteza mchezo wa kwanza na Yanga Afrika nyumbani goli 3, tumepoteza mchezo wa Coastal wa CRDB no, goli 2. So ni mchezo mwingine huu, ni CRDB ilikuwa na plani yake. Hii ni ligi tunacheza ugenini, tuna plani yetu. So naweza sema kuwa vijana wangu nafikiri wako ready na wako naweza sema kuwa wako ready kwa mchezo wa kesho, na wakijituma vile wamekuwa wakijituma, bila shaka sina uoga wote wa kupata matokeo katika uwanja ugenini.
Tunapopoteza inakuwa ni challenge kwetu kuhakikisha kuwa tunafanya vizuri katika mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo naamini kufungwa au kupoteza ni sehemu ya mchezo. Kama team tunakutana na hiyo situation. Kwa hiyo ni jukumu la makocha, wamesha tuweka chini mentality. Nafikiri tuko strong zaidi na naamini itakuwa mechi nzuri hapo kesho.
Kumbuka uondo wote utaupata kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kwa shilingi 28,000 tu. Nao baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wamesema wanaamini kikosi chao kina nafasi ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu huu kutokana na kiwango ambacho wamekionyesha. Mashabiki hao wameyasema hayo baada ya kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea jijini Arusha walipokwenda kuipa hamasa timu yao kwenye michezo dhidi ya TRA United, Dodoma Jiji Football Club pamoja na Fountain Gate.
Hii ni ligi na ligi ni marathon. Kwa quality ya wachezaji niliokuwa nao hatukutakiwa tuwe na wasiwasi wa aina yote. Kwa mimi binafsi nina imani kwa mechi nilivyokuja kuiona jana tena ya ligi kuu tulivyocheza tena na Fountain Gate tukapata magoli 3 na alama 3. Naona kabisa Simba yangu mbio za ubingwa ziko pale pale pasi na shaka aina yote. Nachowaambia tu wana Simba tu tumweke Mungu mbele. Quality tuliokuwa nayo haina pressure aina yote.
Sisi tumepita pointi 5, lakini mbio za kupambania ubingwa bado sana. Naweza nikasema bado, sababu tuna michezo zaidi ya kama 13 ambayo kwa pointi 5 nadhani michezo miwili tu pointi 5 inakuwa tayari umeshaziondoa. Kwa hiyo ni waambie tu wana Simba kinachotakiwa tupambane kwa pamoja, nguvu moja.
Sisi
Ubingwa tunautaka, pointi 5 sio nyingi. Wapinzani wetu tumeshapambana nao, walifika pointi 5 tukazipunguza, wakazibeba tena pointi 5. Tuna imani tutazipunguza pointi 5.
Mimi nasema kwamba yupo kwa muda na sisi mwaka huu tutakuwa naye. Kama hatutaenda kwa makombe tu mawili, basi tutagawana furaha. Kama alivyosema msemaji wetu kwamba mwaka huu hatuko tayari kuachia, wakichukua NBC tutachukua CRDB.
Wakati hawa wanawaza ubingwa, wengine wanawaza kusalia kwenye ligi kuu ya NBC. Tuelekee katika kikosi cha KMC ambapo ofisa habari wa klabu ya KMC Khalid Chukuchuku amesema wakati ligi itakaposimama kupisha mashindano ya muungano yatakayofanyika Zanzibar, Wanakino Boys wataendelea na mazoezi kujiandaa na michezo yao inayofuata ili kuweka matumaini zaidi ya kusalia katika ligi kuu ya NBC.
Oh, sasa hivi tunakwenda kwenye wiki ambayo kuna mashindano ya Muungano. Kimsingi sisi kama KMC Football Club tumechukulia hizi wiki mbili kama ni wiki za pre-season nyingine. Tunakwenda kuiandaa timu kwa mara nyingine tena. Uzuri tumekuwa tuna bahati. Mara nyingi tunacheza michezo miwili, baada hapo tunakwenda mapumziko. Kwa hiyo this time tuna wiki mbili za kupambana kurejesha tena timu katika ubora wake. Kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, tunataka turejeshe program ya kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa ajili ya wachezaji waendelee kubaki na ile fitness yao ambao walikuwa nayo kabla ya mapumziko, na baada ya hapo tutarejea tena kwenye mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 3.
Khalid Chukuchuku, mipango inazidi kuendelea. Tuangazie taarifa nyingine ambapo draw ya hatua ya robo fainali ya kombe ya shirikisho la CRDB Bank Federation Cup inataraji kufanyika kesho saa 6 kamili mchana kwenye studio za Azam TV TOT Tabata jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo amesema anatarajia kuiona draw hiyo ikiwa na mvuto mkubwa kutokana na ushindani mkubwa uliopo katika mashindano hayo.
Baada ya kumaliza hatua ya 16 bora, sasa tunakwenda kwenye hatua ya 8 bora kwa maana ya robo finali ya CRDB Bank Federation Cup, na tayari draw ya hatua hiyo inataraji kuchezeshwa kesho saa 6 za mchana, na draw hiyo itakuwa iko live Azam TV. Kama tunafahamu kwamba timu ambazo zimesalia ni timu zote za ligi kuu. Kwa hiyo kesho kila mmoja atafahamu kwamba anakwenda kupambana na nani kwenye hatua hiyo ya robo finali. Kwa hiyo draw hiyo itakuwa ni kwa ajili ya robo finali, nusu finali na finali. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba unapochezesha hatua ya robo finali, manake automatically humo humo unacheza na nusu finali, kwamba akitoka kwenye robo finali atakutana na nani kati ya nani kwenye hatua ya nusu finali. Lakini ukishacheza nusu finali, mchezo namba upi utacheza finali ipi? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ni draw ya robo finali, nusu finali na finali. Tunaamini kwamba kwa ushindani ambao unaendelea kuwepo, basi hata hatua hiyo ya robo finali, nusu finali pamoja na finali itakuwa na ushindani mkubwa katika shindano hili la CRDB Bank Federation Cup ambalo linatoa pia mwakilishi wa nchi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Usikose kufuatilia draw hiyo ambayo itaanza saa 6 kamili za mchana kupitia chaneli yako ya Azam Sports 1 HD na kujua nani anaelekea wapi katika safari ipi na njia gani ni ngumu, ni rahisi, yote mubashara kupitia Azam TV. Katika hatua nyingine, ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amezungumzia utayari wa kikosi cha Serengeti Girls dhidi ya Botswana chini ya umri wa miaka 17 utakaochezwa Jumapili Aprili 20 katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Kikosi chetu cha timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17, Serengeti Girls, baada ya mchezo wake dhidi ya Botswana, mchezo wa kufuzu kombe la dunia, mchezo wa kwanza ambao ulichezwa pale Botswana, timu iliingia moja kwa moja kambini na sasa wanaendelea na maandalizi ya kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Botswana, mchezo ambao utachezwa Jumapili hii ya Aprili 19. Mchezo utachezwa saa 10 za jioni Azam Complex Chamazi. Na kwa namna ambavyo mchezo ulivyo, mchezo wa kwanza tulipata ushindi wa magoli 3-2. Manake ni kwamba tayari tunayo nafasi ya kuweza kusonga mbele kama tutapata matokeo mazuri zaidi pia kwenye mchezo ambao unafuata, kwa maana tukapata ushindi wa jumla ukichanganya matokeo ya kule pamoja na ya huku. Kwa hiyo manake ni kwamba tunahitaji ushindi wowote au sare yoyote kuweza kufuzu kwenye hatua ambayo inafuata. Ni waombe wa Tanzania tukutane Azam Complex Chamazi. Mchezo hauna kiingilio, na nia kusema kweli ni kuhakikisha kwamba Watanzania kwa umoja wao, kwa wingi wao, tunaipa support timu yetu ya taifa kuhakikisha kwamba tunakata tiketi hiyo ya kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 17.
Asante. Na kwa sasa tuende tukaangazie kile ambacho tumekuwekea katika mitandao yetu ya kijamii. Swali letu limeuliza, baada ya ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Mbeya City, kipi kimekuvutia kwenye mchezo huu uliopigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam? Kupitia ukurasa wetu wa Azam TV Sports Instagram, Blue Update amesema I say assist ya 5 nimeielewa sana kutoka kwa Allan Okello. Wakati mimi naitwa Nchimbi, kilichonivutia leo ni namna ya timu yangu ya Yanga inavyocheza vizuri tokea defensive hadi kwenye finishing. Wakati Mkindo 5 umeandika fomu ya Pacome imekuwa na mwendelezo na pia Yanga kuonyesha kiwango bora kabisa. Ni maoni hayo wakiandika kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram. Lakini katika Facebook, Jarid Akatu Abubakar, niko Kigamboni, Dar es Salaam. Kiukweli kilichonivutia mimi ni assist ya Allan Okello, kiukweli ana mwendelezo mzuri, mashallah, kaisaidia timu yetu leo kushinda kwa idadi ya magoli 6-0. Wakati Jorin Isaac, kilichonivutia ni namna Yanga wanavyopambana kutafuta magoli, kadiri wanavyopata goli ndivyo wanatamani kufunga zaidi. Yanga wana struggle sana. Wakati Asco Awadhi Kahisa amesema ni jinsi timu ilivyobadilika katika kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. Timu imebadilika sana tofauti na mwanzo. Kama itakuwa na mwendelezo huu, timu pinzani zijiandae kisaikolojia zitakapokutana na Yanga. Ni maoni ambayo umetuandikia kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tutakaporejea tutakuwa na haya yafuatayo: maandalizi ya Kombe la Muungano 2026 ambalo litaanza Aprili 21 mwaka huu uwanja wa Amani Zanzibar yashika kasi. Na kamishna ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC imetangaza neema kwa mabondia nchini kuhusu kuhifadhi taarifa zao muhimu. Huu ni MSHIKEMSHIKE. Asante kwa kuzidi kuendelea kutufuatilia. Kumbuka huu ni MSHIKEMSHIKE ndani ya Azam Sports. Mimi ni Saidi Saleh Msomi. Wakati huu hapa niungane na mchambuzi wangu wa Azam Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kuzungumza michuano ambayo ina mvuto mkubwa sana. Muungano tangia kuasisiwa kwake mwaka 1982 imetoa mabingwa wengi sana. Pamba Football Club imeibuka, Yanga bingwa mtetezi, Simba wameshinda, Tanzania Prisons wa jela jela mwaka 99 na yenyewe wameshinda. Ni mashindano makubwa kwa kinchi.
Ya, sio kwetu tu, ni mashindano makubwa pia kwa bara la Afrika kwa sababu yanatambulika sana. Ukizungumzia Muungano, kuna wakati yamekuwa akishirikisha pia timu kutoka nje ya nchi yetu, lakini kwa kizazi cha sasa nafikiri kidogo wana kumbukumbu kwa sababu yamerudi hivi karibuni. Mwanzo yalikuwepo huko nyuma na yalikuwa na heshima kubwa zaidi kwenye nchi. Yalivyorudi, unaona walirudi mwanzo Simba wakawa mabingwa, Yanga nao wamekuja wamekuwa mabingwa. Tunaendelea hivyo, lakini ni mashindano ambayo yana heshima kubwa zaidi, na ukianza kutaja kile ambacho kinaunganisha sana soka kati ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar, basi utaunganisha kwenye mashindano haya ya Muungano. Yamekuwa ni nembo ya taifa letu mpaka sasa hivi.
Tuweze kuungana na katibu mkuu wa ZFF Hussein Vuai Ahmada akiweza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi ya Muungano Cup.
Siku zinakaribia za michuano ya Kombe la Muungano, michuano ambayo imekuwa adhimu kweli kweli, na michuano ambayo imekuwa ikichukua hisia kubwa kwa wadau wengi ama wadau wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Ni mashindano ya Kombe la Muungano mwaka 2026. Tunafahamu huu ni msimu wake wa tatu tokea mashindano haya yameweza kurejea. Unajua ni mashindano ambayo yalikuwa yakichezwa hapa Tanzania kwa ujumla wake, na alianza mwaka 1982, yalichezwa kwa muda wote mpaka mwaka 2004 mashindano haya yakasimama kwa sababu ya namna ambavyo mabadiliko ya ZFF, TFF katika shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Lakini kufika mwaka 2024 ZFF na TFF wakaona kuna haja na hoja ya kuweza kurudi kwa mashindano haya ambayo yanawakisi utaifa wetu wa Tanzania. Kwa hiyo ni mashindano ambayo adhimu kweli kweli, ni mashindano ambayo muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Kwa hiyo tarehe 21 ya mwezi huu mashindano haya yanatarajiwa tena Kuweza kuchezwa, na utakuwa ni msimu wake wa tatu baada ya kuweza kurejea tena kuweza kuchezwa. Na tumekuwa tukizungumza kwa kipindi kirefu timu shiriki za mashindano haya, mfumo wa mashindano haya, namna ambavyo timu zimekuwa selected katika mashindano haya. Kwa tutarajie kuwa na mashindano bora na ya kuvutia kweli kweli na yenye hamasa kubwa, kwa sababu timu ambazo zinaunda mashindano haya ni zile ambazo zimeweza kumaliza kwenye nafasi 4 katika ligi table ile ya msimu wa 2024-25, kwa maana tunazungumzia top 4.
Hussein Ahmad Vuai, katibu mkuu wa ZFF, akiweza kuzungumza hayo. Katika hatua nyingine, ZFF itazindua rasmi maandalizi na hamasa ya Muungano Cup Jumamosi hii baada ya ligi kuu Zanzibar na ligi kuu ya NBC kusimama.
Ni sahihi kabisa. Kulikuwa kuna ukimya kiasi, tulikuwa tunapisha ligi hizi za visiwani, ligi ya Tanzania bara, makombe haya FA ya visiwani, FA ya Tanzania bara, ili kuwapa ladha wa Tanzania na kutowachanganyia ladha nzuri kama hizi. Lakini kwa sasa ligi zinakwenda kufikia muda wake kusimama, ni ndio wakati sasa wa kulizungumza kwa ukubwa wake kombe la Muungano, na ndio maana tumeandaa presi maalum ama tukio maalum la uzinduzi wa mashindano haya siku ya Jumamosi tarehe 18 katika ukumbi wa hoteli ya Uwanja wa Amani pale. Katika presi hii ndo tutakwenda kuzindua kila kile ambacho Mtanzania anapaswa kukijua, zawadi za mashindano haya kwa msimu huu ambazo zimeboreshwa kweli kweli. Ratiba mashindano itatangazwa hapo, mfumo wa mashindano utatangazwa hapo, na mambo mengine mengi muhimu ya msingi kabisa yatakwenda kutangazwa hapo. Kwa hiyo hii ukimya ni kwa sababu ya kupisha hizi ligi. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa hisia na ufuatiliaji. Sasa unapomchanganyia ladha mfuatiliaji, mdau, kama unampa vitu ambavyo viwili tofauti. Lakini tumemaliza ligi zetu hizi za ndani, domestic leagues, sasa tunakwenda katika kombe la Muungano na uzinduzi tarehe 18. Kila kitu kitajulikana, kitaanzia hapo, na nadhani tayari hamasa na hamu tayari imekuwa kubwa kuelekea katika mashindano hayo.
Kocha wa zamani wa Taifa Stars pamoja na Zanzibar Heroes, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa Small Simba ya Zanzibar, Hemedi Suleiman Ali maarufu kama Morocco, ameyasifu mashindano ya Muungano na amesema yanamkumbusha mbali kutokana na ushindani uliokuwepo tangu zamani. Morocco amesisitiza kwamba kwa sasa mashindano hayo yanadumisha muungano kati ya Tanzania bara na Zanzibar.
Wala ni mashindano mazuri, ni mashindano ambayo zamani tulikuwa tunaita Super League. Ilikuwa timu tuliana timu mbili za Zanzibar na timu mbili za mainland zinakutana, tunapata bingwa wa na Champion League na Federation. Zamani tulikuwa tunaita kombe la CAF na shirikisho. Ni mashindano mazuri na ni mashindano ambayo yalikuwa yanahamasisha, sababu tulikuwa tunacheza mechi za home and away. Mfano Yanga anakuja anacheza hapa, kulikuwa kuna timu kama Malindi, Small Simba na Miembeni kwa Juni, na baadaye unaenda kucheza kule. Kwa hivyo yalikuwa ni mashindano ambayo yanahamasisha kiasi fulani, ni mashindano makubwa kwa average ya wakati ule, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni mashindano mazuri ukichukulia ile story ambayo sasa mengine tulibahatika kucheza yale mashindano, unakumbuka flavor fulani hivi wakati yale mashindano ambayo yalikuwa yanafanyika wakati ule. Kwa hivyo yanabadilika tu, yamekuwa mashindano ya Muungano. Au upande mwingine ni yamekuja sasa hivi ni sehemu sahihi ya kuimarisha muungano wetu. Nafikiri ni kitu kizuri pia vile vile. Kwa hivyo in general nikielezea mashindano ya Muungano au Super League kwa zamani, naweza nikachukua muda mrefu zaidi hapa. For me inanikumbusha kitu, inaniletea hisia fulani wakati wa shamra shamra yale mashindano ya Super League. Ilikuwa ni mashindano mazuri na makubwa mno, sio kwa
Unamkumbuka vipi Morocco? Umekumbuka it is a process, nafikiri ilikuwa jambo zuri sana au vipi? Sawa, tuendelee. Timu ya Mwembe Makumbi Football Club ipo tayari kwa kombe la Muungano 2026 na imejigamba kuonyesha kiwango bora na ushindani mkubwa, huku akiwa kamili kuivaa timu yoyote bila hofu. Huyu hapa ni meneja wa timu hiyo Othman Omar Othman akizungumza hii leo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwanza kikosi chetu chote kwanza kiko vizuri, hata wale injury tulikuwa ambao top player ambao tunawategemea tayari sasa hivi wamerudi kwenye kikosi, na vile vile sisi inakuwa si watu wa kuogopa mashindano. Tumeonesha pale jambo Ligi ya Mapinduzi, na ilikuwa ni mara yetu wa kwanza pale sisi kushiriki. Kwa hiyo tunawaahidi au tunayo mikakati yetu ambayo sisi tunakuwa hatuhofi mashindano. Kwa hiyo sisi ni wale watu wa kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi si watu ambao wa kwenda kujenga hofu kwenye mashindano. Kitu cha kwanza sisi cha kuvutia kwanza Ni hamasa ya washabiki wetu. Sisi ndo timu ambayo kwa sasa hivi sijisifu, lakini kwa Zanzibar wenye mashabiki wengi. Kwa hiyo kitu ambacho cha kujivutia cha kwanza kwamba kuiona Mwembe Makumbi inajaza uwanja wa Amaan Complex.
Kama Simba ni mnyama mkali, kama Coastal Union ni the Fox, hawa Mwembe Makumbi wenyewe wanatumia punda. Washiriki wengine nao katika michuano ya Muungano ni kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ Football Club imejipanga kushindana kwa nguvu zote na kujaribu kushinda taji la Muungano 2026 huku ikijivunia maandalizi mazuri yanayoendelea nayo kwa sasa. Meneja wa timu hiyo ni Abdi Kombo Mansur amezungumza utayari wa kikosi chao kuelekea mashindano ya Kombe Muungano 2026.
Sisi kama KVZ tumejiandaa vizuri na tuna kikosi kizuri na tuna mwalimu mzuri Malali 50, na pia benchi letu la ufundi kwa ujumla pamoja na uongozi tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa ajili ya Kombe la Muungano. Hali ya kikosi tunashukuru wachezaji wote 27 wako vizuri, hakuna mgonjwa hata mmoja isipokuwa injury ndogo ndogo tu za kawaida, lakini hali ya kikosi kiujumla iko vizuri. KVZ tuko katika mashindano ya ligi kuu ya Zanzibar PBZ Premier League. Tupo kwenye kambi kwa sababu leo tunacheza mechi ya ligi. Nafikiri baada ya mechi hii hatutovunja kambi kwa ajili ya mechi moja ya Muungano. Mungu akitujalia, kwa baraka za Mungu tunategemea kupata matokeo.
Tutoke Zanzibar turejee jijini Dar es Salaam ambapo Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC leo imezindua tovuti maalum kwa ajili ya kamisheni hiyo ambayo itasaidia mabondia katika kupata taarifa zao. Tuungane na mwenzetu Omar Suleiman alikuwa shuhuda katika tukio hilo.
Mkutano maalum wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania umefanyika katika ukumbi wa kibiashara hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, na lengo kuu la mkutano huo likiwa ni kuangazia katika matukio mbalimbali katika upande wa masumbwi ambao mwenyekiti wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC Patrick Nyembela ameeleza masuala mbalimbali.
Changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikwamisha mchezo huu na kusonga mbele na kupelekea mabondia na wadau wengine kukosa haki zao za msingi ikiwamo malipo ya kazi zao. Baadhi ya changamoto ambazo tumezibaini ni pamoja na hizi zifuatazo. Baadhi ya watu kuwatumia mabondia kujipatia fedha bila ridhaa yao kwa kuwapeleka nje ya nchi bila malipo. Siku ya leo tutaenda kufanya uzinduzi wa tovuti ya kisasa kabisa itakayorahisisha utoaji wa huduma kwa wadau wetu wa mchezo wa ngumi za kulipwa.
Mgeni rasmi wa mkutano huo, katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Neema Msitha alipata wasaa wa kuzungumza na kueleza masuala mbalimbali.
Niwapongeze mabondia, nipongeze vyama shiriki, lakini nimpongeze sana mzee wangu Salehe pamoja na waanzilishi wenu waliokuwepo kabla yenu kina Palasa na wengine waliokuwepo nyuma, kwa sababu wanasema ukiwa unakimbia usijisifie bila kumsifia anayekukimbiza. Nyie mnakimbizwa na wadau wenu hawa.
Kwanza nashukuru wao kama viongozi na pia wadau wengine waliounga mkono hilo jambo. Ni jambo zuri, kwa hiyo mimi nafikiri wadau sasa tufuate hilo nani tuweze kuendelea.
Watu wanakuwa wanakimbia kwenye box reki tu mpaka mtu akumfahamu, lakini kama kutakuwa na tovuti namna hii, promoter anaweza kuwa anatafuta bondia kigezo fulani, atakuwa hana haja ya kutafuta dalali ili kumtafuta, atatumia tovuti letu wenyewe.
Na tunashukuru kwanza chingine kwamba kamisheni yetu imeingiwa na watu wasomi kidogo, wanaelewa, wanajielewa, kwa hiyo wanaelewa mambo yetu tunapitia changamoto gani na sasa hivi tunakuwa kwenye sehemu gani. Kwa hiyo nasema tu kwamba tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu mabondia wengi hatujui utaratibu wa TPBRC upo vipi, hatujui mambo, yani umuhimu wa hivi vitu wanavyovifanya. Huwa si kazi yetu ni kucheza tu, najua matokeo yangu yameingizwa basi.
Nikukumbushe Aprili 24 Knockout ya Mama Season 8 itakujia mubashara kupitia Azam Sports 3 HD. Lipia kisimbuzi chako mapema kwa ajili ya kuepuka adha za kimtandao. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa kibiashara wa kimataifa hapa Ubungo, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Kuna mapambano mengi sana siku hiyo, ukiachana na Ibrahim Mafi na kisasi chake ambacho atapigana na Mthailand, lakini bila kusahau pia mabondia wengi sana watapanda ulingoni, mfano Idi Pialali. Lakini miongoni mwa mapambano lingine tamu litakuwa ni Oscar Richard atakuwa anapambana na Francis Mieyusho aka Chichi Mawe. Kipi kitajiri? Lipia kifurushi cha shilingi 28,000. Nao baadhi ya makocha pamoja na mabondia mkoani Mara wanaendelea na mazoezi ya ngumi mkoani humo, kama anavyotuarifu mwenzetu Agustino Mgendi.
Ni kambi ya mabondia katika manispaa hii ya Musoma hapa mkoani Mara ambao wanaendelea na mazoezi, na lengo kubwa ni kujiandaa na mashindano ya wazi ambayo yanatarajia kufanyika jijini Dar es Salaam.
Lengo kuu kwa sasa tunajiandaa na pambano ambao unategemea kuanza tarehe 20 mwezi huu, michuano ya wazi ya ngumi za ridhaa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi vile vile tumepata mwaliko tarehe 28 mwezi uliopita, rasmi tukaingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya michuano hii ambayo inafanyika hivi karibuni.
Kwanza tupate sapoti ambayo tutakayopata ni kwa ajili ya watu walio tayari, hususan mabondia kwanza. Pili, taasisi ambazo hasa ya kiserikali na sekta za watu binafsi.
Kiujumla tu kuja kwa walimu kwangu mimi ni furaha na itakuwa ni hamasa kubwa sana kwa mkoa wetu wa Mara na itakuwa imeinua kwa sehemu kubwa sana, maana sanaa kama unavyofahamu ilikuwa imepotea kabisa Musoma. Kwa nafurahi sana ujio wa walimu hawa, itakuwa ni sababu ya sisi kuinuka.
Kujitokeza kwa mabondia hawa hapa mkoani Mara ni kutangaza mkoa wa Mara, na hivyo wanaomba kupata sapoti ya wadau mbalimbali ili waweze kutimiza malengo yao katika kuhakikisha wanafanikiwa katika mchezo huu. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Asante Augustine Mgendi. Kocha wa Bayern Munich the Bavarians Vincent Kompany amekipongeza kikosi chake kwa kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa kuifunga Real Madrid Los Blancos the Merengues kwa kichapo cha mabao 4-3 na hivyo kufanya kwenda mbele kwa jumla magoli 6-4. Kompany amesema haikuwa rahisi kupata ushindi mbele ya vijana Los Blancos au Merengues kutokana na uimara waliokuwa nao.
Die besten Worte für was das bedeutet, sind vielleicht Bilder. Und das ist, was die Jungs gezeigt haben am Ende mit den Fans, wie die gefreut haben, wie die sich gefreut haben.
Njia nzuri ya kuonyesha furaha yetu ni kutazama picha inayoonekana. Ukiwatazama walivyokuwa na hata mashabiki baada ya mchezo wetu kukamilika, na furaha hiyo ambayo imebaki ndani yangu pia.
Und das bleibt bei mir, was wichtig war am Ende, war dieses totale Zusammenhalt-Bild.
Hilo ndilo jambo la msingi ambalo tumelichukua kutoka kwenye mchezo huu.
Und das wollen wir aus diesem Spiel.
Kwa mara nyingine tena tunaweza kuonyesha kiwango kizuri na tulikuwa tukiyahitaji matokeo haya katika mchezo wetu.
Und kämpfen. Wir haben gegen ein, was ich auch erwartet hatte, gegen ein unheimlich starke Real Madrid gespielt mit sehr, sehr vielen Top-Spielern einfach auf dem Platz.
Tumekutana na Real Madrid ambayo ni imara sana, yenye wachezaji wa daraja la juu sana duniani. Ndio maana tumekuwa na furaha sana.
Und deswegen ist das einfach ein wunderschöner Abend für die Verein.
Kwa upande wa kocha wa Real Madrid Los Blancos the Merengues Alvaro Arbeloa amewapongeza the Bavarians Bayern Munich na kupelekea lawama zote kwa mwamuzi wa mchezo wao wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Muy dolido, sobre todo por la forma, ¿no? Desde aquí, bueno, pues también felicitar al Bayern de Múnich por la gran eliminatoria que han hecho, pero nos hubiese gustado que nos ganasen de manera diferente a como ha sido, como he dicho, una expulsión inexplicable por parte de cualquiera y que todavía nadie entiende, y yo creo que por eso esa sensación de injusticia, porque nadie entiende que puedas expulsar a un jugador por algo así en un partido como este.
Inaumiza sana, haswa kutokana na namna ambavyo mambo yametokea. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza Bayern Munich, lakini tungetamani watufunge kwa aina tofauti na vile walivyofanya, kwani hapa tumetolewa katika mashindano. Hadi sasa hakuna anayeelewa kadi nyekundu alionyeshwa Camavinga. Inaonyesha kabisa kwamba hakuna haki. Maamuzi yalifanywa kwa hasira na wachezaji wangu walipatwa na hasira kuona jasho lao, juhudi zao na kila kitu walichofanya kinakwamishwa na uamuzi wa mwamuzi.
Está claro que la eliminatoria se ha acabado en ese momento y es algo totalmente inexplicable, injusto y que, bueno, pues estamos muy, muy dolidos porque se nos ha ido la eliminatoria de una forma en la que tú no puedes controlar y bueno, pues obviamente pues unos muy dolido por mis
Hakuna anayeweza kuelewa imekuwaje mchezaji anapewa kadi nyekundu katika mazingira kama yale. Nimeumizwa sana kwa ajili ya wachezaji wangu na juhudi zao ambazo hazikuthaminiwa.
Tuongezee taarifa ya tanzia. Mkurugenzi wa kituo cha soka cha Bilo cha jijini Mwanza, Athmani Bilali Bilo mwana wa Bilonga, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo kwenye uwanja wa mazoezi wa kituo chake kilichopo Nyasaka kanisani wilayani Ilemela. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka jijini Mwanza.
Athmani Bilali, jina maarufu Bilo,
Mwenzetu ametutoka, tutangulia mbele za haki.
aliyekuwa mkurugenzi wa kituo cha michezo na klabu ya soka ya wanawake Bilo Queens.
Wiki mbili zilizopita alikuwa ameugua, ameugua sana, tukampeleka hospitali. Kwa hiyo alikuwa anaendelea vizuri mpaka zile siku kama 5 hivi alikuwa kitandani, baadaye akainuka akaanza kuwa anaenda mazoezini.
Kifo kimekuja ghafla. Jana tulikuwa wote tarehe 15 tulikuwa tuna mechi ya friend match ya Alliance na Bilo Queens. Tukaachana majira ya saa 9
Alikuwa yuko ana hali nzuri tu na alikuwa hana uteteleko aina yote.
Mwili wake umekutwa kwenye uwanja wa soka waliotumia kwa mazoezi,
Tulikwenda uwanjani tukaenda tukazungumzia sana safari jinsi gani ya kuondoka na timu kwenda Ruangwa. Baada ya hapo tukaachana kama saa 3 kasoro.
Ile imefika asubuhi ya leo tarehe 16 by saa 1:30 nikapigiwa na mwalimu, ikabidi mimi niende haraka. Kufika pale nikakuta amezungukwa na watu, basi nikuja kumchukua. Basi madokta wakazinisha wakasema ameshapoteza uhai.
wakati wengine wakimtaja kama rafiki na mwanakandanda mwenzao. Beatrice Kapungu ni mke wa marehemu.
Ilivyofika usiku nikampigia simu, nikamuuliza uko wapi, akasema yuko kona ya Bwiru, kuna kikao kidogo ila atawahi kuja. Simu yake ndio ilikuwa ya kwanza na ya mwisho.
Anasema kisu kimegonga mfupa,
Yaani Yesu.
hayupo tena duniani.
Kama TAFCA mkoa wa Mwanza, hakika tumepokea kwa majonzi msiba wa ndugu yetu kocha mwenzetu kocha Asmani Bilali. Msiba huu ni mzito kwetu wana Mwanza, lakini vile vile na kwa taifa kwa ujumla.
Amenibeba kiasi kikubwa sana, kwa sababu kila ninachokifanya yeye alikuwa ndo nguzo yangu.
Marehemu Athmani Bilali Bilo anatarajiwa kuzikwa Ijumaa hii.
Tumepanga kumzika kwenye makaburi ya Nyasaka kesho majira ya saa 10.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apumzike kwa amani kocha Athmani Bilali Bilo mwana wa Bilonga. Kwa sasa tuangazie yale ambayo tulikuwa nayo katika siku ya leo. Tujikumbushe yale makubwa ambayo tulikopo nayo. Wananchi Young Africans wazidi kujisimika kileleni mwa ligi kuu ya NBC wakichapa Mbeya City kichapo cha mabao 6-0. Ligi kuu ya NBC kuendelea kesho kwa TRA United kuialika Pamba Jiji, wakati matajiri Azam Football Club wakialika JKT Tanzania. Na maandalizi ya kombe la Muungano mwaka 2026 itakayoanza Aprili 21 mwaka huu uwanja wa Amani Zanzibar yashika kasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Saidi Sale wa Msomi, nikutakie usiku mwema. Usisahau kulipia 28,000 kesho draw ya CRDB, bila kusahau mechi ya Simba na Yanga ni Mei 3. Uwe na usiku mwema.